Na mtazamaji wa Maelezo TV, kazi inaendelea hapa. Ni kipande cha pili cha reli ya kisasa ya SGR, ni kutoka Morogoro kuja hapa Makutupora. Tunaarifiwa kwamba urefu utakuwa ni kilomita 422 na utekelezaji umefikia asilimia 32. Hii ni kutokana na kikwazo cha mvua kukwamisha ile asilimia 50 iliyokuwa imepangwa kwa mujibu wa mkataba. Habari za kufurahisha zaidi katika mradi huu ambao leo umetembelewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ni kwamba linapokuja swala la local content ni mfano wa kuigwa. Ajira 6,372 zimetolewa hapa, kati ya hizo 5,119 ni za wazawa. Naam, waziri amepokeaje taarifa aliyopewa na mkurugenzi mkuu wa TRC waliopewa dhamana ya kutekeleza mradi huu?
Leo nimekuja kutembelea hii sehemu ya kutoka Morogoro kwenda Makutupora kilomita 422. Kazi inaendelea vizuri kama mnavyoona. Kazi hii imesambazwa kwenye section yote ya kilomita 422. Kuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Hapa tulipo kuna kazi ya earthwork. Maana yake wananyanyua tuta, na nilikuwa na wahoji hapa, udongo unaotumika ni una grade ya hali ya juu sana. Lakini katika mradi huu tumefika 38%. Tungekuwa tuko 50% kulingana na mpango wa awali. Lakini kutokana na hali ya hewa, kama mnavyojua kwamba mwaka huu Tanzania ilinyesha mvua miezi 8 tangu mwezi wa 10 mwaka 2019 imekuja kuisha mwezi Juni. Kutokana na hilo, mkandarasi ameshuka kidogo. Tungekuwa tu kwa 50% kwa maana ya maendeleo ya mradi, lakini leo hii tuko 38%. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya 10% na kitu. Lakini hata hivyo, mkandarasi amerekebisha programu yake ya kazi, mpango kazi wake ameurekebisha, ameongeza shughuli za kufanya usiku ili yeye aweze kumaliza kutokana na mkataba ambao mradi huu unatakiwa ukamilike mwezi wa pili mwaka kesho 2021. Kazi inaendelea vizuri. Maandalizi ya ufanyaji kazi amekamilisha kwa 100%. Ujenzi wa kempu, ana kempu 9 ambazo amezijenga kwenye mradi mzima, lakini amejenga kempu 8, bado moja tu na kempu ndogo. Kwa hiyo unaweza ukasema hata mobilization amefika karibu takriban 100%. Mitambo yuko 100% na anataka kuvuka ili aweze kukompensate ile sehemu ambayo ilikuwa imechukuliwa na mvua wakawa wanakaa. Kwa hiyo matarajio yetu, wataalamu wote anao, na nimefarijika sana kwamba mkandarasi huyu Yapi Markezi ana wafanyakazi 6,300 na kati ya hao Watanzania ni 5,000 na kitu. Kwa hiyo ameajiri sehemu kubwa ya Watanzania ambao wanajenga barabara wao wenyewe. Hata tunapozungumza local content, njoo ujifunze kwa Yapi Markezi. Anakaa na wafanyakazi wazuri, tembelea camp. Camp ni nzuri, Watanzania wanalala mahala pazuri, huduma ya chakula ni nzuri. Lakini pia ameajiri kampuni za kizawa zaidi ya 500. Na niwaambie tu wote ambao ni masubcontractor kwenye mradi huu, mlinituma, nimeongea naye leo, kuna kampuni 48 ambazo alikuwa hajakamilisha kuwalipa. Tumekubaliana, tumepeana mwezi mmoja. Sasa hivi wanapitia claim zenu ili katika muda wa mwezi mmoja wote watakuwa wameshalipwa. Kwa hiyo ninawaomba kwamba muendelee kufanya kazi, na nimemsisitiza mkandarasi kwamba na mimi sasa hivi nina muda mrefu, tatembelea sana huu mradi ili tuhakikishe kwamba mradi unakamilika. Katika mradi huu kutoka Dar es Salaam, mkumbuke kwamba mkataba wa kwanza wa mradi huu ulisainiwa mwezi Aprili mwaka 2017, ile kipande cha Morogoro Dar es Salaam kuja Morogoro, ambacho sasa hivi nacho kina 80%. Kwa hiyo matarajio yetu mwezi wa 8 wa 9 kitaanza kufanya kazi. Na mimi nilikuwa namwambia mtendaji mkuu ndugu yangu Masanja Kadogosa kwamba sasa tunakamilisha na manunuzi ya vichwa vya treni pamoja na mabehewa ili ikifika mwezi wa 9 Ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, wale Wazaramo na Waruguru wenzangu, tuanze kusafiri kati ya Dar es Salaam na kuja Morogoro. Lakini kama ilivyo reli ya standard gauge inakuwa na maana kukiwa na stretch ndefu, na hasa uwe unabeba mizigo, kwa sababu reli inalipa kwenye mizigo, sio kwenye abiria. Kwa hiyo hiki kipande cha Dar es Salaam na Morogoro tutaanza kwanza kubeba abiria, lakini mizigo tutaanza kubeba baada ya hii reli mwakani kufika hili eneo la Makutopora. Na kwa bahati nzuri kwamba tunajenga maeneo ya ICD. Sasa hivi leo nilifikia lile eneo hapa sehemu ya Ihumwa ambapo kuna eneo kubwa ambayo itajengwa ICD kwa ajili ya kuweka makonteina ili watu wa Iringa waje wachukue, watu wa Manyara waje wachukue mizigo yao. Na tumeshauriana kwamba wawasiliane na EPZ kwa sababu reli hii inakuwa na maana zaidi kama viwanda vitajengwa karibu na hii reli, ili ubebaji wa bidhaa kwanza malighafi kuleta kwenye viwanda ibebwe na hii reli, kwa sababu usafiri wa reli gharama yake inakuwa ni ndogo. Lakini baada ya uzalishaji, bidhaa ambazo zitazalishwa pia zibebwe na reli kupeleka kwenye masoko. Ndugu zangu wa Tanzania, Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mnaona kazi aliyoifanya. Tunakwenda vizuri. Amekuwa na maono makubwa, amekuwa na ubunifu mkubwa. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iliwaahidi wananchi, chama hiki, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya kazi, sio maneno. Mambo ya maneno tulishamaliza. Ukitaka maneno nenda maeneo mengine, lakini kwenye CCM ni kazi, na kazi mnaiona, na hapa tulipo mnapaona. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri.